Kwa nini sipati wawili watatu tena uniulize daddy? Oh daddy.
Daddy wa nani?
Umekuwa wapi hizi wakati wote? Umekuwa ukifanya nini? Lakini msijali. Ni mchanganyiko maalum, mix nzuri ambao nimewaletea. Genge ya zamani ya kina Jua Kali na saizi ya Ethic.
Lakini surely hizo vitu zote ziko online for free na ni videos. Unafikiri hata nunua hizo CD?
Subscriber mkubwa 5MB ndiye anaongea. Akitoa tu pattern hivi bando limeisha. Unaweza ongea mahali watu wanaongea.
Na siku hizi unajisikiaga sana.
Watu ambao hawawezi ku afford ndo wanaongea. Wanangojea muziki kwa redio.
Haya basi uko na mbarambamba.
Natoke tu kwangu tafadhali.
Haya basi na manpepe sagero ama aka Bonyankoni Kirwanda ama muziki nelyogo.
Huyu ni nani? Fulani. Huyu ni nani huyu? Toka kwangu tafadhali. Hala. Hii ni Play KE, Play Kenyan Music. Sio hizo vitu ambavyo unataja.
We Shiti, uko na Frida Kadongo? Elisha Toto ama Feragola? Kama una hizo tusisumbuane.
Kwa bahati mbaya siuzi za watoto, nauza tu za watoto.
Maana gani uwe na msichana mrembo dunia nzima nakupendi, alivonipenda yule, alivonipenda alivoni.
Mrembo. Please, minute yako moja tu please. Kuna nyanya fresh hapa iko na calcium, vitamin A to Z, kitunguu je? Fresh kama chege. Na hata grapes ukitaka, baby grapes imeisha ama grapes bado iko?
Sasa imeisha.
Toka nipite.
Mtu atorokeange chakula, usitoroke chakula, chakula inatupa sababu. Hakuna mwanadamu anaweza ishi bila chakula. Si hata unajua mrembo tafadhali. Huyu ananijua kweli huyu. Huyu napiga. Huyu ananijua kweli huyu. Huyu ananijua kweli, nishikilie, huyu ananijua kweli huyu.
Hata wewe unakuwaga funny sana. Yaani wakati alikuwa hapo ungempiga. Wakati asa aenda ndio unaniambia nikusikilie usimpige. Asa ovyo. Siti. Umeumia lakini?
Hii kazi ya madharau sitaweza, sikudanganyi. Hii imenishinda.
Pole Siti. Na wewe hata sijui ni nini. Si ungekuwa umesimama kiti cha MCA?
Umesema MCA?
Wewe ungesimama kiti cha MCA. Wasa nikwambie, huku Kawangware mzima hakuna mtu angekuvotia. Najua watu huku vile wanakupenda na wanakuamini sana. Hata mimi nakuamini Siti. Fungua WhatsApp group uniweke admin. Alafu tuanze kufanya campaign.
Yeah. Mkubwa jemedari. Gwiji wa biashara za klabu. Nimezunguka hizi klabu zote sijakuonea mwenzako. Hii kazi unaifanya.
Shitiani, umetoka wapi na unataka nini hapa?
Na leo tuko na moods. Anyway, nimekujia ile 50% yangu. Unajua nataka kuanzisha weekly show. List kwa inafanyika Friday na Saturday. Kwa nini niliongeza wasanii?
Hizo sarakasi na ukora mlikuja kufanya hapa hazifanywi hapa. Zinafanywa huko kwa Changaden na mali wanatengeneza busa, sio hapa. Here we deal with important people.
Unajua Mdhoni the Drama Queen aliniitia show. Inaitwa Blankets and Wine. Nikakataa kwa sababu nilijua nika clash. Lakini hela yangu siachi. Pesa yangu siachi. Siachi pesa yangu. Hii ni haki yangu.
Are you crazy? Unabangia nani meza? Kama ni agreement ile tulikuwa nayo ya kukua na live performance, I'll pay you for that. Na kama ni hiyo ukora na conman mlikuja kufanya hapa, hakuna pesa nakupatia.
Hivi ndio mnanyanyasa wasanii? Wasanii wanasumbuka kwa sababu yenu. You think you are special?
Ne urumae. Shitiani, hebu toka nje ama nikuitie bouncer kubebe juu juu akubundle hapa nje utupe huko nje kama karatasi.
Ito bouncer ni nini ndogo ndogo hapa, mimi pia nimtupe huko, I don't care. I don't care. Ala. Wacheza na nap tutafunga. It's only one phone call away na tunafunga. Unajua una deal na kina nani? Do you know? Hujui. So be careful. Na nikiachia lawyer yangu Crotas, nikiachia lawyer wangu. Mtanawa sitaguza.
No one cons Crotas. Huwezi ni con bwana.
Oh.
Fanya hivi, hebu jipanguze, ujiweke kwa dustpan, ujiweke kwa dustbin, ujifagie utoke hapa nje.
It will be rough and messy.
You retarded grave digger. When are you paying me back my money?
Yaani niko na maeke nyingi lakini bado tu unaniongezea tu, bado tu unaniongezea.
Unaitika, unajua nimekuita nini?
Haikai mbaya sana lakini ni ndefu.
Sasa haiwezi toshea kwa Twitter, Twitter itaimeza.
Wewe hata ufanyiwe brain surgery, hakuna kitu utashika.
Hiyo ndio plastic surgery ambayo nilikuwa naongelea, si ndio?
Whatever.
Yes, hiyo si plastic surgery. Lakini usijibu, ndakujibia. Unajua akili yangu na hiyo werevu yangu ilianza nikiwa bado mdogo. Sijui ni loa ama ni wapi hapo. Then ikaenda tu ikigrow. Ikaenda ikigrow, ikigrow.
Ah, sawa, where is your fellow riffraff?
Na ni Michi?
No, ule manywele.
Onyi. Kama ni Onyi sijui mahali yako, lakini haiwezi kuwa kinyozi. Haiwezi kuwa kinyozi.
Na huyu mkora anakuanga hapa kwa gate.
Michi si aliingilia wizi. Akaanza kuibaiba vitu za watu hapa, nikaletewa ripoti kwa mlango. Mimi kama baadhi ya matajiri ambao wanaogopwa na wanaheshimika hapa kwa hii ploti, nikaletewa ripoti nikaambiwa tajiri, kuna vitu zinafanyika. Nilichukua patiku mimi mwenyewe, nikaenda mpaka polisi, nikachukua Michi nikapeleka polisi ndani, enda kule Maragwe huko. Sitakagi ujinga. Ngoja tu kwanza, acha tu nikuulize swali.
Ala, nashangaa sana. Kwa hivyo pia unaweza uliza mtu swali.
Hii gari unaendesha siku hizi ni make gani?
Gari gani?
Hii Subaru.
We kijana, ni vile leo umenipata niko na mood mzuri. Ungenipata na mood mbaya, ningekukanyaga kanyaga kama tractor.
Ah, sorry. Oh, sorry. Sikuwa nimeiona vizuri. Ni made in Germany. Hizi ni Futsubishi. Hii ni Futsubishi lakini hey, jaribu vile unaweza utembelee showroom. Ile mileage umepeleka hii gari si mileage mzuri maisha yako.
Tafuta rika yako uongee na yeye.
Unajua ni mtu ulikuwa umezoea pizza, saa hizi ugali dengu.
Unajua, nikiamka asubuhi, this is the last thing I expected nitakutana nayo. Next time usijaribu kunisimamisha na kuniongeza mambo ya ujinga hapa. I don't have your time.
Ugali dengu si maisha yako.
Toka hapa.
Mtu anajifanya na kizungu mingi. Watoto changieni anko kitu. Watoto hawezi kuwa na pesa, wametumwa nichangie jamani.
Kazi yenu ni kuibia watu pesa hapa.
Acha porojo.
Sikiza bro, pesa yangu sipeanangi kwa wakora.
Unaita nani mkora? Kwenda huko unaringa na pesa ya kutumwa. Hii ni piwa hii. Hey, kitu ni tamu. Hii kitu ni tamu. Hey. Sukari tupu.
Shitiani, it's me. Come on, Shiti, I know you're in there. The caretaker told me you're in there.
Namalizia morning devotion. Kidogo.
Just open the door. Just open the door.
Kifungu imepotea. Sijui caretaker amechukua kifunguo ama ni nini.
Shiti, it's me, Pastor. Come on, Shiti, I know you're in there. The caretaker told me you're in there.
Pigwa marufuku kuanzia leo. Hazitakikani kwa hii ploti.
Kama nani? Kama nani?
Hizo hazitakikani.
Yeah. Get you. Get you, understand you. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo kitu muongee ni ukweli. Kwa sababu mtu hawezi kaa hapa ndani na amani. Huwezi kaa hata mistari, mimi siwezi andika mistari. Nilikuja hapa kwa sababu ya amani, nikuwe level moja nao. Lakini sasa itabidi nirudi kwenye nilitoka.
Wapi?
Wapi?
Ati nini?
Rule number 2. Wageni wenu wakikaa hapa zaidi ya wiki moja wanaanza kulipa shilingi 300 kwa siku.
Yes. Hiyo pia ni ukweli. Hiyo ni ukweli mtupu. Sijui kwa nini leo unaniua tu na maukweli. I don't know. Unajua watu hawezi toka kwenye wanatoka, alafu wanakuja kujazia choo na hawana kakiru.
Wewe nyamaza Shiti, si unaishi kwa wenyewe, iko wapi 300 yako?
Naishi kwa wewe.
Mwambie. Kwanza unafaa kukua.
Wewe ni unaniangalia hivyo? Mimi nimekuja kuimba si kuiba.
Sitaki maclients waanze kuzusha. Umebeba makasi.
Ya nini? Ya kunyoa dread zako?
Unafanya nini na wembe?
Hii ni ya self defense. In fact, hawa wadudu hapa ndani wajaribu kuniletea ujinga, mimi ni kukata tu, mimi ni kukata tu.
Hauwezi ingia kitu hapa ndani.
Kwa ameshaongea na mwenyewe huko mkuu. Okay basi nionyeshe mali DJ yuko nipeleke ngoma zangu. We. Makena ni we naita. Kawangware oi. Hamtaki kujibu. Okay, mimi kama mheshimiwa wenu nitawajibia. Oi, oi, oi. Wacha niwaambie kitu moja. Hii uongozi si ati ni kitu nililala alafu nikaamka kutoka msalani nikasema nataka kuwa kiongozi. No. Ni mwito, iko kwa damu. Hii ni damu ya Nabongo Mumia, sibahatishi.
Nyi wanasiasa mmetuenjoy ya kutosha. Wewe kwanza si hatukutambui huku, hatukujui.
Wewe ni domestic tourist?
Zi.
How come sijui Shiti? Uliza Shiti ni nani? Kawangware's finest Caroline Jones. Yaani mimi ndio ile kiumbe ambayo Mungu anasema Mungu aliumba akaangalia akasema iko shwari.
Acha kutuchocha. Tuache kitu tunatuachia sisi tujitoe.
Sikieni kwanza. DJ Shiti hata spin na kupendua Kawangware kama chapati haijaiva upande moja. Ujinga, umaskini, giza na takataka zote atafagia. Yaani nitabadilisha hii Kawangware, nitafanya vitu mingi Kawangware mpaka mtashangaa. What is it? I can't believe it.
Acha tutaangalia mambo yako baadaye.
Usiseme utaangalia, useme utaangalia, nisikie vizuri. I feel, I get na uingize ndani ya kichwa yako.
Shiti oye! Shiti oye!
Wow. Makena pia umepata mwito.
Hey, nikose nichekwe. Warembo na Shiti. Kwanza nasikia umenifanya campaign manager wako, the best manager in town.
Okay, let me consult my security guard. Umwami? Umwashi? Amelala but nita think about it. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Yaani Makena anakuja kuniomba jobo. Ha! Shaka, can't believe this. What is this? Couldn't get it. Hard to believe it.
Oya, kuna kitu mmesikia maana hapa? Hakuna. Na kuna kitu ya maana mnadhani mtapata kutoka hapa? Situishie basi. TMC ona viatu. Na suruali
Hata shati iko na marangi hapa na
Katuuze kenyewe ni ya shida hii.
Mta regret, wadanganyi mta regret. Maskini wa kulipwa nyinyi. Omwami, Omwash pia unaenda. Mfalme wa majeshi, muumba wa mbingu na nchi, ewe mwenye enzi. Kujiza siku nyingi sijaweza kukula kitu chochote. Miaka ni mikaka sijaweza kula chipo. Chips ile huwa nakula ni ile ya barabarani. Tizama baba, naenda kuishambulia broilers iliyo mbele yangu na maji matamu iliyoifanya ikawa kama juice. Muda mrefu nimekunywa super deep. Kando yake baba, naenda kula umewaru ulioifinyanga ukaifanya chipo, kabidhi mbele zako. Napojitayarisha kushambulia, nipe neema ya Windra na Adobe. Sante mfalme. Amen. Ay! Nairobi, Nairobi. Tamie huku mpaka nasikia kulia. Nyanya na mboga na parachichi na kila kitu iko hapa. Karibuni customer. Karibuni hapa mnunue nyanya nani? Nyanya, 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 hata cabbage iko hapa.
Ni 5 5.
We mrembo. Wewe ni Harambee Starlet?
Asante sana. Karibu.
Hizi mguu zinakaa za defender. Ama ni mtoto wa coach huyu. Nasema nyanya, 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 nyanya na kitunguu hapa nyanya. Karibuni, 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 tuko na mboga zote. Tuko na cabbage, mrembo.
Yule niangalia hivi unashangaa Jean Claude Van Damme amekuja nini kufanya nini Kenya? Nunua nyanya uache kufantasize. Unataka? Karibu hata pilipili utaki? Kwenda. Nyinyi wale mnajifanyanga ati mko na class, middle class, mnaenda kununua mboga kwa supermarket. Najua class yenyu. Mnakatuokia hapa mkipita kumbe mnaenda kununua sukuma ya 10 na nyanya rejected.
Sasa hiyo ni nini Shiti unafanya?
Mtu akiwa na maringo ambie ukweli kwa anabembelezewa.
Na sasa unajua ni kunifukusia customers na bado unaendelea kufanya hivyo. Kazi yenyewe ilikusinda kukatakata mboga. Sasa hii hata kutafuta customer ni sinda.
Hii kazi ni ngumu.
Na singefikiria hivyo kabla usikie pesa zangu uende ukakure. Kwani watu wengine wanatakanga aje? Mtu hata ukimsaidia hawezi akasaidika. Watu wengine tu ni kama kuosa tu msongo sangoro na hata hakuna senye atakusaidia naso.
Ati sana
Come on, Shiti, I know you're in there. The caretaker told me you're in there.
Namalizia morning devotion. Kidogo.
Just open the door. Just open the door.
Kifungu imepotea. Sijui caretaker amechukua kifunguo ama ni nini.
Shiti, it's me, Pastor. Come on, Shiti, I know you're in there. The caretaker told me you're in there. Shiti, you've kept me standing out there for so long.
Ni maombi ilikuwa nyingi. Kwa sababu unajua tunaishi siku ni nyakati za mwisho. Nyakati ambazo mitume walitabiria. Nyakati ambao wengi walitamani kuishi kuona. Ni vita. Wow.
I really do hope that you have been keeping well.
Niko salama. Kenya iko tu ni commission kwa ground.
Shiti, mission gani?
Pale kanisani watu ni wazuri. Tena watu wanajua ukweli. Lakini huku nje nini inaendelea? Kwa hivyo nikasema wacha nitoke huku nje. Niende kwa pub, niende kwa bar, niende kwa club, mahali ambapo nitakutana na machangudoa, watu wabaya, walevi.
That's unnecessary. Usijisumbue na chai. I'm okay.
Hautakunywa chochote?
Yeah, I'm good.
Pengine utrust hygiene hapa kwa nyumba, si viatu ziko wapi?
No.
Twende tukunywe mkahawani.
Your abode is quite palatable.
Palatable.
Your home is comfortable. I want you to tell me more about your project.
Hiyo project ni
Shiti, iko wapi chaja yangu? Nataka kwenda form.
charger ama blada?
Chaja. Nuni nani? Ako na beards rembo. Naweza ziguza?
Hey, huyo ni mchungaji. Yaani wewe utukutu yako jai acha tangu ukiwa mdogo. Sasa fanya hivi. Enda pack manguo, viatu na chakula zile zenye tulikuwa tupeleke children home, sawa? Mapema kabla kujafunga. Unataka kusema mchungaji beards. Amka saa hizi uende. Family.
Do not lie to me.
Sikudanganyi mchungaji. Na siwezi kudanganya shwali.
Unafikiria sijasikia harufu ya pombe kwa nyumba?
Pombe. Pombe mchungaji. Pombe ni huyu jirani yangu. Anakunywa. Anakunywa kama samaki huyu.
Shiti, your lies are going to catch up with you. The good book in Proverbs 12:22 says that the Lord hates liars. Anyway, Shiti, choices have consequences.
Wewe mzee. Mimi sitaki tusumbuane.
Acha kuniita mzee tafadhali, tuheshimiane.
Nipe pesa tuheshimiane hata mimi nipe pesa zangu.
Aniachilie basi nikuonyeshe.
Leta pesa zangu.
I can't. Dige hotel. Fungua. Hey, michako ndani. Na umepotea.
Ndio mang'aa, si ndio? Wewe ndio mang'aa, si ndio?
Huyo mtu hapa.
Mwizi.
Ndio huyu.
Ninyanga, eh?
Simama hapa. Jinga. Simama hapo. Kota kuresist polisi, si ndio?
Ningeresist ningekuwa hapa.
Wewe ni mwizi wewe.
Kaa huku bwana.
Unajua unaweza
Simama hapa.
Afande, si unishike hii mtu unipeleke huko Lang'ata Women's wakasile na wamama wenzake.
Unaibia watu.
Nimeibia.
Unaibia watu kwa nini?
Wacha ende Nilisikia.
Nyamaza. Ongea ongea nini? Nyamaza na ukae chini.
Afande, niondolee hii kitu hapa.
Tusijaiba kitu ya mtu.
Nyamaza na ukae chini.
Unaongelesha polisi aje?
Wewe kwanza kaa chini, kaa chini kwanza.
Kaa chini,
Kaa chini wewe.
Kaa chini.
Shenzi wewe nyamaza.
Kaa chini. Jinga. Sasa unapiga. Sasa nani amekupiga? Umeguzwa na nani? Wacha kupiga kelele hapa. Unasikia? Wajifanya fanya mjanja sana. Nimepata sifa zako mbaya sana. Leo utajua ujui. Unajua hivyo? Eh? Unasikia hivyo?
Oh.
Eh?
Okay, acha niambie Shifira kitu. Najua nikikuwa huko ndani sitapata simu, sitaitisha simu. Acha niongee na Shifira dakika moja.
Unamwambia nini?
Dakika moja tu please. Shifira, kitu moja.
Mwambililie hapo.
Ah, ni siri. Kuna kitu hapa. Uko na kitu.
Wewe.
Ako na kitu hapa.
Usiniguze. Stupid.
Afande. Ambia bibi akelee maji unakuja na nyama kuota. Na ndio nimekutaja kwa wimbo wangu.
Mambo ya kunitaja kwa wimbo sitaki, toka toa hiyo jina kwa hiyo wimbo.
Wewe nini? Unanisukumia? Nini? Wewe unanisukumia nini? Ngoja unateka advantage kwa sababu yangu kwa South Africa, si ndio? Umejua leo yangu kwa South Africa sasa unateka advantage, si ndio? Lawyer yangu lazima asikie hii. Tutabomoa hii nyumba. Utaona nyinyi mnaangalia nini ukasimshika shughuli yenu. Kila mtu anakuwa na maisha yake, nyinyi mnaangalia huko. Lawyer yangu lazima ajue hii. Hata sitaki hiyo nyumba.
Sitaki kuona hapa.
Usiniharibie.
Toka kwenda usionekane hapa siku nyingine. Nataka pesa kwanza ndio uonekane hapa.
Kwenda huko. Wacha nirudi Runda penye nimezoea. Kwani nafikiria ndio nyumba peke yake? Na nyinyi mnaangalia nani hapo juu? Mnafikiria nimefukuzwa kwa sababu nimeshindwa kulipa nyumba? Ni kwa sababu ananisikilia wivu naishi maisha mazuri kumshinda. Narudi Runda mtateseka hapo zaidi. Lakini kusema kweli, naenda wapi? Naanza wapi? Kando na kando. Kando bado. Okay, nyorosha. Endelea tu, endelea tu. Na support vipaji. Hey, hey. Hapa ndio ufukara na umaskini imekufikisha, imekufinyilia, imekukandamiza, imekufunganisha.
Hapo ndio imenifikisha.
Hey, harufu ya umaskini, harufu ya ufukara kila mahali, hata siwezi pumua. I can't move.
Sasa juu umeiba nguo za mtu kwa kambo kavaa, umeona ukuje turingie sasa utusumbue.
Point of correction. Sijaiba nguo ya mtu. Na kwanza ule wa zamani si wa leo. Na hata wa zamani hakuwa anagusa kitu ya mtu. Kudharauliwa tu mlikuwa mnamdharau. In fact kwa watu hatuaniki nguo nje. Michacha nikueleze kitu moja, hizi nguo hizi ni zile watalii wanavaa wakikuja kuona maisha ya watu kitongojini, kile kitu wanapitia, kile wanaendelea, maisha yao ya kila siku, vile wana move.
Sasa juu ni kama uko na pesa mingi sana, unaweza afford daktari wa akili?
Yeah, niko na group of doctors, madaktari karibu watatu. In fact hao ndio wameniruhusu leo nitoke nje. Na pia nikasema niacha nikuje nione maisha ya watu huku nje vile vile naendelea.
Kiri kuvaa hivi na kunyoa itamaliza umaskini. Iwezi, bado kiara yako inaonekana, kiara ni ile ile.
Hakuna, ni wivu uko nayo. Oh, kiara sijui nini na nini. Najua na look good, na look young. Kama watu wanaona mabadiliko huko nje, wewe ni nani uone mabadiliko? Na kwa nini unajifinyilia tuone mabadiliko? Kitambi on your marks. Hata kutembea tu peke yake Michi, si iko na mbwembwe yake. Kwa nini unajifanya uone?
Yenyewe kama hapa ndio bangi imekufikisha, Chipukizi ameshindwa na kazi.
Hajashindwa na kazi. Kwa nini umechukua mwendazimu wa mlolongo akaweka hapo kwa hiyo kazi?
Aki Shiti, unakaa poa.
Ni pesa imenikaba koo mtoto wetu, sio mimi. Your English keep change change like Khaligraph Jones skin.
Ah, it is like listening to radio. Sometimes you listen to voice, you think it is Nick Mutuma. But when you see the face, you find it is Nick Otiam. You can even have nightmares, my friend. You can even run away.
Unajua Nick Odhiambo?
Now, this house of yours, there is even no food for welcome visitors. Yeah? How can we discuss business on an empty stomach?
Empty?
Stomach.
That line, I want that line used anywhere. You have a biro, empty?
Yeah, empty stomach.
Empty spot. Want that line.
Aro, ati mtu wa kanda amekuja. Mwambie asiende. Nakuja hapo saa hii, hatuwezi acha pesa iende.
Kuna mtu hapa naosha, alafu nikuje nioshe hiyo gari. Sawa sawa.
At empty?
Empty stomach. Empty stomach.
Yeah. You're welcome.
What are these?
You know, I send my shamba boy kebab and sausage in the shop. He bring kebab and sausage, I put in cupboard, lost inside.
Bring food for little man. This is praying. Bring Chisara. Bring Obukima Woboli. Bring Chintuga. Bring Amande.
Mama. Ile kizungu imeenda wapi?
Kizungu imeenda flight mode. Unajua saa zingine tukiongea when you go to Minnesota, kizungu
Nyinyi wakora wa hii Nairobi, si ndio?
unaniita mimi mkora manyoya ya paka.
Hey. Unajua kitu nilianza kushuku kitambo. Nilishuku hii kitu. Mtu ametoka Amerika ananukia Marekani. Wewe unanuka jasho Kawangware Kongo ndani.
Sasa wewe ni mjuaji?
Hey, okay, kama ni DJ Slick Boy, nitajua wasanii wawili wenye umemanage.
Hiyo ni kazi rahisi. Kuna Man Pepe Sagero, kuna Christopher Musioma, kuna Charles Nawoga na Embarambamba.
Hao ni wanyama gani? Ama hizo ndio nickname za Jay-Z?
Unaita wasanii wangu wanyama. Niambie hii ni nini iko hapa kama sio form 34 ama gazeti ya kufungia nyama.
Ah ah. Ah ah. Unajua watu ni wanaume ni kuongea, ni kuelewana. Unajua nilikuwa nadhani
Ulikuwa unadhani nini? Nakwambia mimi ndio ambassador wa hii kampuni ya Afrika mzima. Na wewe hapo umeleta kisirani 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 yako. Kama unajifanya hivi sasa, dili yako ilikuwa imeshaiva. Mpaka tulikuwa tushamaliza hii maneno, lakini sababu ya kelele yako ona. Kama unasikia mdomo yako iko sawa, chukua mdomo yako, peleka huko nje, upasue nayo kuni, sio kuniletea hapo kuonyesha vile unajua.
Ni shetani.
Shetani kitu gani?
Unajua maandiko yanasema alitumwa kuja kuiba, kuharibu na kuondoa.
Kama uko na shetani unaenda unaekelewa mikono. How can I give you this contract? You are a joker. Mimi nimeenda. Hakuna kitu unania.
Ndugu yangu nielewe tafadhali, nielewe tafadhali, ni shetani, sio kupenda kwangu.
Hakuna kitu unania. Hakuna. Aje sasa.
Tuelewane kama wanaume. Tuelewane kama wanaume vizuri.
Mimi sioni hakuna kitu yenye unaniambia.
Nielewe vizuri.
Mjololo, tajiri.
Ni saitan, shida ama sitiani?
Ni DJ Shiti ndinakuja Shitiani.
Eh.
Eni habari ya siku nyingi?
Hautaweza.
Actually nilikuwa nataka kuuliza kitu.
Kitu gani hiyo?
Si nilikwambia huwa naimba, huwa nachapa verse. So sijui kama unaweza nipatia chance ni perform kwa club yako, at least hiyo platform angalau.
Kwa klabu yangu. Klabu yangu sio mahali pa kupiga kelele. Furthermore, you cannot make my executive clients happy.
Unajua watu wanafikirianga ati nimesoma sana nikafika class 5. Imagine mimi ni wa class 3.
Omera weane woda bandu. Class 3 ama form 3.
Class 3 DB primary pale Webuye.
Ndio maana kumbe unavaa hivi vijinga jinga.
In fact kitu acha nikwambie kitu ilifanya niache shule ni hasira. Imagine nimenunua banta zangu 5, 5 bantas. Niende shule niende nicheze no crack no pay. Alafu monitor mwenye anafaa kutulinda anaiba. Hiyo kitu nikasirisha, nikararuanisha vitabu nikatupa huko.
Ndio maana kichwa yako imerukaruka kidogo.
Mambo ya kuruka kichwa wacha. Sikia hii hata ndio kitu muhimu. Umesema imply ama
Whatever. Yeah.
kwa client wako.
Yeah.
Everybody rolling down, crawling down, all my popsy crawling down, all my peepsy rolling down, and they all are rolling down. Even when they want, oh, even when they want, yeah, even when they want. Even when they call, hey, even when they call. Hii ni ya mbele. Hiyo ya nyuma inashinda watu wengi. Sasa ya mbele ndio inasumbuaga watu.
Hey, today I see you brought the fire, eh?
Hey. Shetani na kufunga bao, shetani mimi ni Olunga na mimi ni wanyama. Napiga penalty unashindwa kushika inaingia go.
What is that supposed to be? Is that what you call the gospel? Is that what you call Injili? Do you even know what the gospel is?
Pastor, my pastor, nani, dad. Swali ambayo ingekuwa inafaa kukusumbua saa hizi ni huyu kijana mwenye talent anasaidiwaje? Kwa sababu acha nikuoneshe kitu kingine.
Hey, come on, just hold your horses. Get back to your seat, please.
Nakaaje mchungaji? Nakaaje chini jamani? Unajua niko na mwito ndani yangu, nimeandika wimbo ya sifa. Vile unaona saizi mimi si DJ Shiti. Mimi ni chombo. Jamani nitumiwe. Ona gari yako nzuri hapo hiyo juu.
Iko pale.
Iko hapo chini. Hakuna ile ya blue nimeona tairi yake ikikimbia nazunguka ikirudi hivi. Inaitwaje? Na kuna nyingine niliona kwa Facebook. Nyumba nimeona uko nao nzuri kabisa, bado ndio ziliisha. Na ikiwezekana uamue kabisa unipatie gari moja. Chukua hii gari. Nimekubariki nayo.
Is that all you'll be needing?
Sijamaliza, bado crew, bado collab. Dancers isikusumbue, nitaongea na kijana wa Saldido. Atupatie dancers wake.
Okay. Kwa nimekuambia mtafute Bwana na ungempata. Wewe ukaenda kutafuta sifa, ukaenda kutafuta kiki, ukaenda kutafuta showbiz, ukaenda kutafuta hype.
Mchungaji, unajua mimi niliomba na nikatumiwa kama chombo.
Bwana anapatikana kwa neno, sio kwa Instagram, sio kwa Tinder na wala sio kwa Badoo, kwa neno.
Nia yangu ilikuwa tu nikuwe minister of the gospel. Bas, si kitu ingine.
You cannot sing the gospel before you have seen the face of the Lord. Nyinyi ndo wale watu mnataka kutumia jina la Mungu kutafuta fame, kutafuta pesa. That is an abomination. It is wrong before the face of the Lord to use his name in vain. You cannot misuse the name of the Lord like that. And I will not accept that. Not in my church. No!
Sasa wewe badala unihubirie unaanza kunisomea. Bado niambia una sauti nzuri, nyimbo zako ni tamu, unaimba vizuri. Shika pesa enda studio. Unakuja kunisnitch. Kwa nini unaniada? Watchman.
Michi si wochi. Ni caretaker.
Sawa basi, wacha take care.
Ah ah. Unaenda wapi?
Jua nilikuwa nimekutungia nyimbo. Pumzi kaisha. Watunzi wazuri kama Ken Walibora, Kijiti Kilengwale na Shakespeare wanahitaji maji. Haturungi hivi kidogo.
Sasa nilikuwa naona hivi. Mi na wewe tutoe Michi jela.
Kwa nini?
Sababu Michi ni mtu mzuri na hafai kukua huko.
Kwa nini nasahau nimefall for you? Na moyo wangu umebubujika kwako. Nye. Nkiro wangu nyanga nyanga. Kiro kwang kwang. Na kiro wangu piga kwang kwang.
Shiti.
Sawa basi, mambo ya Michi.
Kununua mboga. Nimekuja soya mbeste yangu. Endelea kuokota takataka na maganda ya mandizi tusikuje kuteresa tukindance.
Siti, twende tukatest microphone.
Nimetest iko sawa.
Na CD.
Iko shwari kama kikapu ya kanyari ya sadaka.
Ah.
Nakuja dakika mbili nakuja.
Kuja, nataka kuambia. Sawa, nakungoja saa hii.
Hey! Watoto tu.
Watoto gani? Yaani wewe utakaye kuona wanaume wapya wenye wako na side band. Jifunze kukaa na mwanaume mmoja. Yaani hujachelewa sana. Do you know hata appetizers sijaserve?
Acha kuniaibisha.
Sikuaibishi, nakwambia ukweli.
Siti, mimi nimesoka.
Wewe kichwa chako ni mzuri kwanza. Yaani hapo na mapenzi imekuficha unaanza kula viroboto tena kutoka kwa kichwa. Na unazunguka na wanawake na unanikataza mimi kuwa na wanaume. Kwani tunashindana?
Mimi nimesoka.
Sikuli ataniuliza how was your journey to the top? Ndasema it was not easy.
Wewe shida yako inakuanga nini? Kwa kila mahali unataka kuzunguka na wanaume wote Kawangware. Juzi umekuwa na Michi, unataka kutembea na ndugu yangu kwa nini? Kwa kila mahali kama takataka.
Rupena.
Ah,
Office taru.
Leo naongea ukweli.
We kadogo.
Nini kama nitakaua.
Nikisema she, mnasema T. She, T, she, T, she, T. Asanteni. Asante sana DJ, nisaidie na track number 1. Kabla hujanisaidia sikia. Hii ni wimbo ambao nimededicatea nyanyangu wa kambo. Mko tayari?
Hey!
Mko tayari?
Hey!
Nyanya wa kambo si nyanya. Verse 1. Ulinitesa ukunibakishia dengu nikiwa class 3. Wote Kawangware oye! Oye! DJ upatile ngoma ambao wanapenda sana. Brayo my man.
Slay Queen.
Babe, what the hell is this? He looks scary.
It's okay.
Unaita nani skeleton?
Buda. Cheki, relax sawa. I got this. Breathe in. Breathe out. Very good. Story.
Mtoto rulaini amenyoka hizi atakuvunja biskuiti. Unaweza vunja cookies.
Shiti. Ni nini mbaya?
Brayo. Yaani mwaka hata haijaisha na tayari umeshaanza kunenepa mashavu kama zile mboga za sewage. Anyway, tunaweza kuwa na kikao hapo kando kidogo.
Ah ah. Hakuna kutoka hapa. Kama unataka kuongea na mimi usivuke hii boda. Ongelelea hapo hapo.
Ni biashara, biashara.
Sasa ni busy unataka. Sawa, sema haraka juu sina time.
Okay, hii mwaka nimeamua nataka kusaidia watu wenye hajiwezi. So niko na contract. Nataka kunitafutia jamaa fulani ako na 30K yangu, alafu ndakupatia 6K.
Umesikia hiyo? At how much?
6K.
6K can do what for you?
My airtime.
I know. Oh, Buda. Ushai try comedy because when you're funny, enda kwa audition za ile kipindi ya Real Housewives of Kawangware. I think utakuwa the most rated comedian in Eastern Central Africa.
Okay, Brayo, acha nikuulize. Nataka tu reason, sawa? Tuelewane tu reason vizuri. Kati ya hiyo biashara ambayo nakupatia na hizi wizi ndogo ndogo ninakuaga nazo.
Buda, Boss, fanya hivi eh. Tutaongea kama ni biashara umesema tufanye, tutafanya. Sawa, so relax eh.
Sasa hata Onyi nimempata pale juu ati anamenta kijana mwingine mpya amuingize tena kwa wizi ya kuku.
Buda, si nimekuambia
Na ni vifaranga tu.
Buda. Sasa kama imeiva, si ukule hiyo nyama peke yake, wache kunisumbua. Ni nini?
Sawa.
Staki.
Sunipate pale unakuchili pale kwa kaosh, unipate pale juu.
Haya poa. Sawa, sawa, sawa.
Na nikuulize, ile betri ya pikipiki ilibiwangwa pale chini, hiyo biashara ili
Nani ali Buda, wacha ujinga. Kuiba ama kuimba? Unajua kuna difference. Fanya hivi, enda tutaongea.
hiyo biashara na ninaweza penda kujua iliendaje?
Ilienda poa, lakini unajua sasa, unajua kuna hiyo biashara.
Mtu ambaye aliharibu hiyo biashara ni Onyi.
Hiyo biashara ni nini? Nakwambia tutaongea. Ni nini wewe? This guy is mad. Umeona vile watu machizi ukua? He looks ugly. Unajua is undertaker. Yeye hufanya kwa under nini yeah.
No wonder I didn't say hi to him.
You imagine uko.
Wewe uko na sauti ya kuimba wewe?
Mimi sijui kuimba, ni sawa, lakini nani Kenya hawezi imba? Ushakutana na kitu inaitwa autotune. Nitajie msanii mmoja Kenya atumie autotune.
Ringtone.
Ringtone ndio brand ambassador wa autotune. Nitajie mwingine.
Akothee.
Akothee ako na shareholder.
Huyo mama anavaa nguo kila siku na nani ndiye ataosha? Nani?
Yaani bado mko tu comfortable kukua house girls na house boys. Amgrow jambi jambi. Amgrow.
Kwa hivyo wewe umegrow wapi isipokuwa kugrow kitabi, kipara na madevu?
Six pack inanifuata, unaiona? Unajua kwa nyumba niko na glass 4. Bado mbili zikuwe sita alafu niko na six pack. Anyway, Jambi, nimekutoa nje hiyo deal ya kuimba. Wewe huwezi imba, you can't sing, hauna sauti. Kwa hivyo siwezi kusign kwa Shitty Records.
Shitty Records ni nini?
Recording label yangu na sign wasanii kama wa shit. Wasafi tu hivyo.
Wewe unaweza sign watu kweli? Wewe kwanza tu umezeeka na hakuna kitu chochote umesaidia kwa hii industry. Hauna hata sigo, hauna kitu yani. Huh? Just wasting your time.
Kwa mara ya mwisho, nani anaweza imba?
Mimi naweza imba. Sijui kama unataka kusikia.
Okay, go on.
Hiyo wimbo si yangu lakini Opendo lenga mungaini esesure.
Go on. Twende tu. Hiyo ndoo ni ya nani?
Ni yangu.
Hiyo ndoo ni yako? Chukua ndoo uende nao ndani, uende ufanyie kazi where you belong. You can't sing. You can't sing.
Unaripa aje?
Sana zile pesa alikuwa na con watu hapa akijifanya kilema.
Hey, Shiti. Kumbe hiyo story ilikuwa kweli?
Unajua badala ya kugossip hapa hii mdomo mdomo mnapiga hapa. Mngekuwa mnaunda sauti, mniambie nani anaweza imba. Jambi, unaweza, can you sing kutoka kwa tumbo? Sio kuiba hiyo umezoea hapa around. Naongelea kuimba. You never know Jambi. Labda hii ndio chance ambayo ilikuwa ikutoe kwa maisha yako. Ukuje kuwa hata video vixen. You are not too old to be famous. Kumbuka. Generous, what about you? Can you sing?
Siwezi imba.
Na spoken word?
Spoken word ndio nini?
Jena, acha nikwambie kitu moja, word of hope. Unajua Adele nikianza na yeye mlikuwa mnatoshana. Sukuma sukuma pole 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 pole, unaona saizi vile ametoshana hata nguo za Huda zinaweza mtosha. Hata wewe Jen. Talanta inaweza fanya nguo za Huda zikutoshe vizuri kabisa, sikudanganyi. Na by the way, Nkirote na Witi wako wapi?
Autia kwa nyumba.
Hukusikia habari? Si walikuwa na harusi?
Kwanza Shiti sijakwambia, unajua Nkirote alikuwa na mabwana wawili?
I didn't know.
Yeah. Now you know.
What about Krot?
Ndugu yangu, naona uko smart.
Amevalia tandarua eh?
Amevalia tent. Eh?
Wewe kwanza unafanyaga kazi gani kwa ujenzi wa taifa?
Ay, ofisa, unaweza sema hujui kazi yangu jamani. Mimi ni msanii na chapa verse.
Haya, chapa verse.
Siwezi imba na bado lazima muongee na management yangu.
Uko na management? Kuna team inafikiria kuvalisha hivi.
My team. My team. In fact hata siishi huku. Mimi naishingi Kitisuru. Na kujanga tu kuona The Less Fortunate, alafu jioni narudi Kitisuru.
Lakini kama unaishi Kitisuru na unavaa hivi, wote ni baki Kawangware.
Suri hivi. Baki Kawangware.
Ah, Kitisuru si uongo ofisa. Kitisuru maisha ni ngumu. Ay, Kitisuru maisha ni mimi kuona matatu, kuona ugali, kuona hata chai ya strungi ni ngumu. Sasa afadhali nakujaga huku nichanganyikane na nyinyi ndio nipate inspiration ya kuandika music yangu.
Umesema uchanganyikane na sisi.
Inaitwa power ya makeup.
Ndo hiyo sasa.
Nguvu ya makeup.
Ndo hiyo sasa.
Wa? Si amebadilika.
Ako safi, ako bie.
Sasa hizi msichana alikuwa anafanana na mimi. No. Ungefikiria ni my twin brother. Sasa hata Uda anaweza muona kweli.
Ah, toshi hapa.
Uda anaweza muona hapa.
Unaona kitu asikam.
Hiyo siniambie tu Uda asikuje.
Ni wa nini sasa?
Mwambie tu Uda aende kwa video zao. Wasafi huko asikuje.
Ah, director, finally eh?
Hey, vipi brother?
Naona umewasili.
Ndio hiyo sasa.
Eh? Yeah, nani you, what's your name? What's your name?
Director.
Why don't you come late?
Sasa ndio gani tena buda?
Eh?
Sasa ndio gani tena?
Orwako.
Kwega mono.
Tena mama. Yaani mnaniandama tu kila mahali surely. Kwa studio mlikuwa na mimi. Kwa distribution mmekuwa na mimi. Tena hapa pia mmenifuata kwa music, international music video yangu. Niliwakosea wapi? Anyway, kwa nini umechelewa?
Ni mtu wa bike kidogo na barabara tulikuwa tujui.
Kitisuru ni mahali pa kupotea surely. Hapa Kitisuru ni mahali pa kupotea. Angalia viti, curtain na nini? Carpet. Kitisuru hapa ni pa kupotea kweli. TV kubwa.
Unajua huku ni kwa mababi sasa barabara kidogo ziko na majina za kizungu.
Fellow. Hii itashoot music video yangu. Hii ndio unataka kushoot nayo?
Hii iko sawa.
Hii ndo kamera noma sahii na trend. Video saizi inatoka ni hii kamera.
Iko sawa.
Nani da?
Pole bado sijaweka lens ya slow mo kiasi.
Oh, kwa hivyo break dance. Break dance na kuaga mbaya.
Haya, tuoneshe basi. Tulia, tulia, tulia. Kuna venye naona jo. Hizi lights jo hazikugongi venye zinafaa. Itabidi tumeongeza juu hii kamera si low light, itabidi tumeongeza lights zingine kama tano hivi.
Unajaribu kumaanisha nini? Unaniita low life na hii curtain na hizi viti, unaniita low life.
By the way, hii shoot tunaanza saa ngapi?
Saa ngapi?
Ati?
Kutoka asubuhi hadi saa hizi.
Imagine tumekawia sana.
2 hours.
Excuse me.
Umetukalisha kutoka morning hadi saa hizi.
Nini mbana eh? Sina kulipa, sina walipa kusilai kwa hii kitu.
Hata kama
Hey. So kama unatulipa, unatukalisha the whole day.
Mketi bure, kwani mnataka kwenda, mlikuwa na pa kwenda?
Tuko na shughuli bana.
Tuna pahali pengi sana pa kuenda.
Uda alikuwa kuja hapa.
But
Na nimeacha Uda nikawaita. Hata kama bei yenu iko chini, msiongee hivyo.
yes, mame.
Unajua Shiti, tumekufanyia favor ingine kubwa sana. Do you know sisi tumeacha ngapi huko nje tukakuja yako?
Mnafanya kazi gani?
Slay Queens.
Slay Queen.
Silai kuinama mnaochaga vyombo Kawangware.
Hey, eh.
Ukiona hizi mkono za kuosha vyombo.
Nani aliwaita hapa? Mimi unajua hata siwajui. Nawafanyia favor kutokea kwa hii video. Badala
Kila mtu phone on silent mode, si ndio? Kila mtu ametake position. Action!
Oh boy child, oh boy child. Mashida zinamuandama boy child. Mashida zinamuumiza boy child. Hapa chini ya mguu, oh boy child. Oh boy child. Yeah. Haya, verse 1. Michereti anapigwa na wamama kwa ploti. Oh boy child.
Msanii, msanii. Msanii, msanii.
Ni nini?
Guess what? Kimeumana. Kimeumana.
Nini?
Mdosi.
Haikuwa part of Hii haikuwa cut, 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 cut.
Shiti, nini imeumana? Shiti, what
Hii haikuwa part of the video.
Can you get out of the house?
Hii haikuwa part.
Get out of the house. Si mtoke, unaniharibia njobo tafadhali. Wewe msanii, hakuna kitu tunaongea.
Shida iko hivi. Ni watu wa bank.
Ai. Wamedu?
Watu wa bank wamefika. Unajua hii nyumba nilichukua na loan.
Get out.
Niliuza pikipiki zangu.
We msanii.
We na malon.
We.
Alafu sasa tunaenda wapi?
We msanii.
Wapi?
Kwa fence.
We msanii. Na watu wako si wale waibikia wazazi.
Wejiko wejiko langu moni ya maji.
Pole, unanisalimia hivi kwa sababu ya ile deni yako. Iza jo manze, bizi yangu imekuwa chini, sijapata do bado. But hiyo 1K yako, hiyo nakugaranti na kurudishia.
1K gani?
Si ile pesa yenye ulinikopesha.
Gani 1K gani unaongelea nini? Mimi na wewe tushaikopeshana pesa, tushaifikiana hapo.
Si ile siku ulinikopesha do.
Wewe unalazimisha deni wewe. Hivyo ndio siku hizi mnajipendekeza kwa mabolas.
Ah, si hivyo, si.
Mimi tushaikopeshana naye pesa yote mimi kweli.
Na naona buda. Kwani uliwahi job ya watchman huko nini?
Ati? Umenihitaji? Umenihitaji, umetumia jina gani hiyo?
Nimeuliza tu kama ulipata kazi ya watchman hapa.
Watchman na hii swag yote. Ushaona watchman na towel kwa shingo? Hii ni my apartments. Unajua hata ule foreman wangu wa Runda ilibidi nimfute. Ndio zile nimbadilishe in fact. Ndio zile nyumba zangu mbili za Runda ziishe haraka.
Shiti, nikuulize unatoa wapi do yote?
Naweza kuamini?
Of course.
Are you my friend?
Of course.
Naweza kutrust?
Asi ndio man, si tumetoka far.
Uko tayari kutoka kwa maisha ya shida?
Ndio.
Uko tayari kuishi maisha ya kifahari bila kuchoka?
Shiti, kwani wewe unafanya kazi ya hizo?
Narudia tena, uko tayari kuishi maisha ya kifahari bila kuchoka?
Je, niko tayari. Niko tayari.
Welcome to DJ Shiti Business Empire. Kuzo. Si hata mimi unipatie soda ndogo nikunywe. Hizi soda naona zikipitishwa pitishwa hapa.
Soda zikishaingia ndani ya hekalu, ni kuhani peke yake ana uwezo wa kuzipeana. Ni takatifu hizo soda.
Ati soda what? Soda takatifu? Kwani nikikunywa nitakuwa light skin?
Wewe, wacha ikuwe mara ya mwisho ya kukuonya. Enda usugue mawe. Kaa sivyo nitakufanya ulambe hadi ing'are.
He, wacha niende msiniambukize virusi vya uchoyo. Hapa mna roho chafu kama huyo kuhani wenyu. We prefect, end wito headmaster wenyu. Umwambie yule kijana mtundu amekuja na ameamua kama mbaya mbaya.
Ni nini makomosho huku? Shiti, kwani umeshikwa na kichaa?
Swali muhimu sana. Lakini endo usimame in front of a mirror ujiangalie, alafu ujiulize hiyo swali.
Shiti jameni, nafaa kutumia lugha gani ndio uelewe?
Wewe kijana. Inaonekana umenunuliwa na maadui zetu eh? Wamekulipa ngapi?
Utaniweza bei yangu?
Unajiona ni kama wewe ni mwerevu sana eh?
Si ati najiona, najijua, najitambua na najiamini.
Okay. Haya basi. Nilikuwa nimejaribu kukusaidia lakini ukajiona mwerevu.
Hiyo ni CD yangu narusha hivyo. Umeamua kukanyaga mguu ya nyoka. Ui! Ui!
Kuzo CD zako.
Wewe.
Sitaenda Mgroove Award mwaka huu. Ui!
Woi, Shiti CD zako.
Wewe. Imani yako iko wapi?
Wewe wacha kuguza dada yangu hivyo.
Utafanya nini?
We kuzo, twende. Hawa watu si wazuri, watakumaliza.
Aki Shiti.
Nyamaza.
Hizi ndio zile mapepo Yesu alikuwa anazungumzia. Haki yetu, huru wetu, huru wetu, uzo wetu, uzo wetu, huru wetu.
Yaani unadhani ukileta watu wa ulimwengu hapa mtatushinda wateule sisi? Eh? Ole wenyu. Nitaomba radi itashuka hapa itawachoma mahali mmesimama nyote.
Omba mpaka mate ikauke. Hubiria wenzako, si tumekujia Trufena.
Ati Trufena. Mambo ya Trufena ilishaisha wakati wa msalabani, akazaliwa upya kama Gaudensia.
Is it possible upunguze hiyo ujinga kiwango tunaweza elewana? Tumekujia Trufena saizi.
Ati mnapiga turu. Mimi mwenyewe nimekaa naye miaka yote na sijai mgusa.
Imagine.
Si kumchapa, ni kupunguza mapepo.
Nyamaza.
Nyamaza. Matilda my sister, mbona mnakubali kubeba watoto?
Na huyu mtu. Sasa mnachezewa na Upremantis. Kujeni tuende.
Atunaita kuhani nini? Atakulaani?
Nani? Mimi? Sijajaribu. Siwezi kukuogopa temane. Iwe ni buoga. Nonsense.
Lakini Premantis, ungekuwa na akili Premantis, ungejua hii dialogue si ya mdomo tu. Tuko na ingine hapa. Tuko na aina ingine ya dialogue. Hii.
Lakini Shiti, kuna haja kweli ya kubembeleza mtu? Mambo ya dialogue ilisha na IEBC.
Hebu sikizeni hapa. Kama mko na shida na ile hekalu, nendeni mwambie polisi.
Hiyo tulimaliza. Hapa tuko na polisi, lawyer, prosecutor na mimi kama judge nimesikiza hiyo maneno kwa undani, nikaamua mambo ni mangapi?
Mawili.
Is either tuchome kanisa ama turudi na Trufena. Chagua.
Wacha nikurahisishie brother. Si turu peke yake, ni mtu yoyote akitaka kutoka anatoka. Usizuie kibiriti chwa.
Aki, mnajua kuwa ni mkuu ako karibu kukuja. Tafadhalini msitake kubaki mkiwa statue.
Wateule, niliwaambia siku za mwisho hapo ndio tutajua wenye imani na wenye jasiri. Wewe unaenda wapi wewe?
Kwenda huko. Kwenda huko.
Kwa nini unadanganya wana?
Kwenda huko.
Wewe huyu kwanza.
Asante ndugu, umepita tu. Saidie tu, saidie. Saidie tu.
Banguzi, kiwewe, kwashiakoo, kimeta. Boss, uko na hizi ugonjwa zote?
Maji ni shida tu za dunia ndugu yangu. Shida tu ndo zimeniandama hivyo.
Na banguzi ni ugonjwa gani?
Hauijui? Unaijua, umeisahau tu kidogo. Kumbuka tu. Hiyo ni ile ya kwangwaru ile unajikuna nyuma alafu. Saidie, ni shida tu.
Na kimeta je?
Kimeta. Kimeta pia umeisahau lakini unaikumbuka tu. Ni ile yenye una meta meta alafu unakosa pesa. Kidogo kidogo kuna pesa kidogo hauna. Saidie tu, siwezi.
Kukusaidia naweza kusaidia, lakini labda nikutafutie kazi kwa mjengo.
Ai ndugu yangu. Hata ile huruma kidogo yenye ubinadamu ako naye hauna.
Pesa niko nayo, lakini change tu ndio sina. Unaona? Badala ya kukaa hapa, si utafute kazi unaweza fanya. Kwanza nikikuangalia hivi, uko na look ya msanii msanii hivi, unaweza make it mbaya.
Toka huko, toka huko kabisa. Usanii si ati sijai jaribu kuandika mistari, nishajaribu lakini kwa usanii toka huko kabisa. Hata bling na mistari ziko kwa nyumba lakini
Sasa ni venye ni kubaya. Kuna hii pesa watu apply ya gava, sijui inaitwa aje. Youth Fund. Unaweza apply Youth Fund ujijenge kimaisha na uanze biashara. Na ujenge familia yako pia. Wewe hata ukai mgonjwa boss.
Kwenda huko.
Aya.
Nyo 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 nyo, unaambia nani? Unanimalizia mate bure. Nyo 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 nyo. So tu advice huko kwa State House huko. Nini unakuja kuni advice hapa? Na kiatu kombo kwanza wewe ndio unafaa upatiwe pesa. Wewe ndio nini viatu zako? Ndio shika wewe ndio unafaa upewe pesa wewe. Utaoneshwa pesa. Naweza kununulia viatu mpya saa hizi. Toka hapa kwenda huko. Unanijua vizuri wewe. Toka hapa.
Wewe nimejaribu kusaidia lakini huwezi saidika.
Mwizi! Mwizi! Sema Sonko Brock.
Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Kubwa ama ndogo?
Kwani kuna milango ngapi hapa? Nifungulie mlango dogo, nataka kutoka.
Hiyo ndogo utatosha kweli?
Nifungulie mlango bwana, nataka kutoka.
Na leo uendi na gari?
Do I have to spell my reasons to you? As who?
Na kwa nini hujatoka na gari?
Gari ndio ile, enda uiulize kwa nini haitoki.
Hii gari inakuwa sisi ngapi?
Sijui.
Haja gani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako?
Shitiani, nifungulie mlango, nataka kutoka. Unasikia lugha gani?
Haja gani kuwa na gari kubwa kushinda kitambi yako?
Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Na haja gani kuwa na gari yenye huwezi fuel?
Nifungulie mlango, nataka kutoka.
Hey, hii maisha, lakini hii maisha kweli, hii maisha angalia tu na macho, ipatie macho hivi, macho yako tu hivi.
Kwa nini?
Yaani juzi juzi mtu alikuwa na pesa. Sasa anang'ang'aniwa omena 15 na kirote kwa nyumba. No wonder mimi siwezi haribu wakati tunakuita mugaka. We ni mng'ina, na kuita mng'ina. Magokuru.
Mruo mtusi nani?
Unaita nani Mluya? Wewe unapata tumetulia na my love tuna discuss issues, alafu unakuja hapo unaanza kutusumbua. Enda uoshe choo huko.
Hebu toka kwa hii compound, nataka vurugu hapa.
Vurugu na nani? Utafanya nini? Ndio umekonda kama kitu ingine. Piga hata bicep, hata press up once in a while. It do helps.
Shiti, wewe huoni venye umezeeka hadi kiara imekuja? Kazi ni kung'ang'ana na usanii na venye unavaa kama chokora.
Michi, wacha nikwambie kitu moja, usijaribu kuingilia usanii yangu. Hiyo ndio inanilisha hapa Nairobi, unasikia?
Kwenda imekulisha nini na hujaiuza hata CD moja? Kazi ni kuzurura kama nyumba za watu kidoa chakula. Wacha uzembe na utafute kazi hata kama ni mjengo. Nini?
Unajua ndaku nini wewe?
Unasukuma nani?
Unajua ndapita na wewe na spia. Unajua
Uniambia nini? Niambia nini eh?
Unaona nikatazie huyu ah.
Anikataza nini?
Nikiamka hapa.
Utafanya nini?
Unajua nigongesha mguu kubwa ya kucha alafu atoa nyama.
Ndio hiyo.
Nafaa nifanye scrubbing. Nafaa nifanye scrubbing. Sikudanganyi. Hii sura nataka hii hata siguzi. Hii nataka scrubbing. Niende tu nitoe kitu kwa account. Nifanye scrubbing.
Ati?
Niende nitoe kitu kwa account nifanye scrubbing.
Ove kaki vamindonkieke. Shiti, unajua sijaona maskini akona kitambi kama wewe. Yaani kukula kwa watu nimekupea kitambi hivi. Unajua mtu akikuona hivi anaweza sema unanunuanga chakula kwa hii nyumba na ununui kitu.
Huwezi ni convince. Unataka kuniambia gospel music ndio imekupatia mali yote hii?
Bible inasema seek ye the kingdom of God first and then everything else will be added unto you.
Unajua nimekuja kugundua secular music iko na propaganda nyingi. Mdomo nini, roho chafu, makatel wamejaa, watu wapendani huko ndani. Roho yangu vile tunaongea saa hizi iko tu kwa gospel.
Boss, gospel ni hard. Lazima upreach na walk the talk.
Na ndio maana hata nimejaribu nikatoa single moja hapo ndani.
Uko na hit sama?
Niko na hit moja nimeshaiandika inaenda kusumbua hiyo. Shetani we ni goalkeeper na mimi nafunga bao, utashikaje nafunga ndani ya neti kiolunga. Sikiaje hiyo sauti?
Inakam.
Hivi wimbo tulikuwa tuko na Daddy Owen na Pitson. So naimba, naona Daddy Owen anarudi nyuma hivi na simu. Pitson pia anataka afinye, lakini pata nimekataa kutoka. Sasa Daddy Owen ana mimi na ujanja wangu nikanyamaza. Kumbe Daddy Owen ana rekodi hii wimbo. So mimi ni mjanja nikadanganya Daddy Owen, hebu kidogo hii kamera yako ni nzuri, nisaidie kamera yako ni chape selfie. Nika delete.
Daddy wewe moja.
Papa Fololo huyo. Huyo huyo. Wekelea uzito hapa.
Unaona uzito gani hapa? Wewe siwekelee kukoda.
Ala. Uzito salamu, kwa unaishi wapi? Si hivi ndio tunasalimiana.
Wewe kawana gati. Sisi watu wa Nairobi tunasalimiana hivyo.
Watu wa Nairobi.
CBD.
Jua dada nikimacha kifuka leo anaweza ruka hii story. Anyway ni sawa tu, Nairobi.
Wewe sikiza, stock imeingia. Leo niko na tu hot pants, niko na tu underwear, niko na mathuruali, niko na dira, niko na jeans, you name it.
Unajua kuna jamaa moja natafuta. Jamaa moja maarufu sana, jina yake ni maarufu sana.
One.
Na tena imeshamiri mirimiri katika anga hizi za mavazi. Julikana kama Kama. Unaweza kuwa unajua Kama.
Ah. One. Unajua vile ulifanya request ya Kama. Kama has arrived. Ndio mimi, look no further.
Wewe ndio Kama wa manguo?
Ah. Kwani unijui? Kila mtu ananijua. Nani anavalishaga jua kali? Eh? Nani anavalishaga Arain? Nani anavalishaga ule mtu akamatia shini? Ai.
Kenrezi.
Ah, ule mwingine wa Mabatini.
Sio kamatia, ni sagodi jana sikujazia kama diaper. Anyway, acha tu nikubelieve, acha tu nikuamini. Unajua mimi keep standards.
Wewe utasuburiwaje na standards? Na mimi nimedress magavana, maseneta, ma MCA. Ah, huku niona nominations.
MCA hapana, MCA hapo umenishukishia sana. MCA ni kitu nikitaka hata leo nafungua tu WhatsApp group na kuwa MCA. Hapo ndugu yangu umenidharau, tuache madharau.
Tufanye hivi. Unataka nikuduge style gani? Ama unadugago style gani labda ukienda Gikomba hivi?
Nataka kitu kali. Kitu nikidunga hivi, niteremke hivi, nduru. Nikirudi hivi, kelele. Mayowe. Sasa kitu kinidanganya niteremke nao pale chini, watu wanakimbia tu. Amevaa t-shirt ya red mbio. Amevaa top ya maua mbio.
Hiyo usijali, tuko pamoja. Na nimekuona wapi wewe? We ni muibi.
Ndio maana feature identity.
Uliba ile anasema sorry, sorry, ene sorry mono na ile tua leo kubuka. Lady Gaga.
Oh, ai, nimekumbuka. Nimekumbuka. Queen Jane. Ah. Seriously? Hii, sasa nitasahau aje? Dr. Ong'eng'o.
Mr. Ong'eng'o, unani mimi ndo unaitwa Ong'eng'o?
Siku hizi umenyoa tu ndevu bado tunakuona.
Yaani kuja kununua nguo hapa ndio imefanya unaingisha madharau, unanifananisha na wanyama wenye hata sijaisikia. Si ungenifananisha hata na Willy Pose.
Huyo ndio mimi simjui.
Cha madharau.
Lakini ngoja kuna unajua nilikuwa na ka instincts utakuja nikakuwekea hii. Hizi zimebaki mbili peke yake. Hiyo moja yako na ingine ya Obama. Yaani ile kuvaa size zote mbili.
Hii ni uni.
Mimi nakuambia angalia size yako D minus. Niki.
Let me think of a visita. Sasa huyu amenikaza na simu kila wakati. 3000 pia ni kitu ya kuniweka kila wakati hapa 3000. Kata. Tena. Si mtu anagivia hapa akishakatazwa, mtu akishakata simu. Hey! Hi girls. Hey. Uko Kawangware kweli? Lakini nimekutafuta na ndio uko Kawangware? Don't tell me au Uko Kawangware? So my heartbeat.
Wachana na hiyo dictionary yako kwa sababu mimi sitaki kusikia. Na mseso yako sitaki kuisikia.
Unajua nikikuona hivi, roho yangu inadunda ka wimbo ya Karo.
Karo ni nani? Ama ni mnyama mgani?
Carolite Jones. Carolite Jones anakuwa rapa mwingine hapo Mlami, mzungu.
Hizo brabra zako mimi sitaki kusikia. Mimi pesa yangu ndio nataka na nataka saa hii. Sitaki mseso yako.
Ah, hata ni vizuri. Pesa yako ndio ile unaletewa.
Na nani?
Aish.
Ulidhania mtu hawezi akakujua na hizi nguo zako za sinda.
Ulikuwa wapi? Upotelea wapi? Nikiangalia hivi sikuoni, naangalia nyuma sikuoni, mbele sikuoni, kando na kando sikuoni. Kwani umekuwa jini?
Sijakuwa jini. Na hizo firimbi zako mingi sitaki kusikia. Nataka pesa yangu saa hii.
Angalia kwanza, nataka kuorganize. Wewe tulia tu.
Nitulie, kwani umesikia niko na minyoo? Umesikia niko na minyoo?
Ndio nataka So nimesema nipe dakika mbili ni organize vile utapata hiyo pesa saa hii.
Nataka pesa yangu. Ah, twende.
Twende wapi bei?
Twende.
Twende wapi bei? Kona hii story kidogo napeleka kwa mapolisi. Ngoja ndo nakwambia wewe. Hii ndio ubaya kuomba mwanamke pesa. Yaani kununulia kitu hakuna mtu atajua, kupatia pesa hakuna mtu atajua, mpaka sub chief wa kwenye nyumbani. Imagine leo kurajua umenunua.
Shiti.
Hi girls. Kwani Micha alifutwa kazi? Nilijua tu. Ha. Na kuna harufu fulani fani nasikia hapa kando. Kwani Sonko Rescue Team hawajakuja kufanya usafi yao? Ai, Kawangware siku hizi kuna nuka. Itabidi niweke mapua plastic surgery ndo nisisikie hizi harufu.
Shiti umetoka wapi?
Kwa Sonko.
Sonko mgani?
Mike Sonko. Jana tulikuwa kwa Mike Sonko, me and my friends. It was fun. Mimi Octopizzo, Sauti Sol na kina Timidat. Ai, ilikuwa kuzuri sana. Sonko amejenga nyumba wewe. Lakini shindi yangu yenye nataka kujenga kitu suri.
Sonko mmoja? Ulikuwa bash kwa Sonko?
Tulikuwa kwa Mike Sonko, all went well, we drink. Ilikuwa kuzuri until Timidat akafanya ile kitu.
Kitu gani?
Okay, sijui ni pombe zetu hizi za matajiri, hizi wine hajazoea. I don't know, amezoea tu zile changaza huko Kasabun, I think hajazoea hizi pombe za huko. Imagine anakunywa na anashuta, anakunywa na anashuta. Who does that?
Shiti, sasa juu sasa uko ligi nyingine, si unitafutie job kwa mabeshte zako Sauti Sol.
I wish I could but I can't.
Shiti, usikue hivyo. Unajua mpanda mtu wa mapera ushuka.
Yangu ni mgumu tu. Hakuna kurudi nyuma.
Shiti, tafadhali nisaidie.
Awiti. You know we boys. Brand new brothers.
Tunakulanga tu kienyeji.
Hiyo ni kumaanisha nini?
My friends go through agency and bureaus to get their stuffs.
Lakini si mimi nilikuwa na agency kubwa hata kushinda hiyo jina yako.
Hiyo ilikuwa agency, ilikuwa phone book. So walikuwa wanakupigia simu alafu napelekea watu.
Sawa Shiti, basi nisaidie tu tafadhali. Tumetoka mbali.
Awiti ningekusaidia lakini uko na NSSF?
Eh, niko naye.
Uko na visa?
Unataka kunipeleka Saudi Arabia?
Uko na NHIF?
Eh.
Kina Awiti tuambiane tu kweli, kukusaidia inakuwa ngumu.
Bili uko hapa niko njaa.
Hii ndio ubaya maskini. Mnafikiria tu matajiri tunatembea na pesa kila mahali. Siku hizi ni kuswipe, we don't do nini? We only do cards.
Sawa basi.
I think nafaa kukimbia kurudi studio. I have to rush back to studio. Si tutaonana.
Shiti, songeniachia, angalia hiyo hipster yako imekushika sana.
Baby girl mambo. Hi baby girl. Unajua jana niliota nilikuwa natembea nawe kando ya beach. Beyonce akanifinyia macho nikamwambia siniharibie nyumba. Na inakaa yuko hapa. Anyway, haidhuru. Lunch is served.
Nakuanga na utoto sana.
Watoto wakiwa wengi alaiki hiyo ndio utoto ama?
Yaani Siti mimi msima hivi ukiniangalia kutoka juu mpaka chini nakaa mtoto wa class 3 ndio uniletee hizi vitu. Unajua kwetu tuko na shamba ya eka ngapi ya viazi?
Hata Avril anakula viazi na letangi drama fest. Anyway, inakaa ujisikii. Wacha ni kurepresent. So mimi nikikula ni kama umekula. Minye zangu na zako ni kama ndugu na dada. Acha kuniangalia hivyo na macho banta utafanya nishindwe kukula.
Yaani Siti hizo siku zote sasa ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa Kagendo.
Kwa nini unaongea hivyo? Kwa nini unaongea hivyo? Si wewe ndio manager wangu. Wewe unajua ile event uliorganize hapa imefanya mapromoter wamekuwa wakinipigia sana. Do you know that? Sote nilikuwa nataka ni plan vitu mbili tatu, mambo mbili tatu nione, unitafutie 15K nikurudishie next week. Nikikupeleka Mombasa Madaraka Day.
Utanipeleka Mombasa?
Hata da, wanaita da, nitakupeleka da. Unajua niko na tour East Africa. So nataka nikuzungushe kwa hiyo nchi. Hata King Kaka alikuwa amenipigia nikamwambia saizi bado siwezi kwa sababu niko na tour.
Si upige tu kwa mjengo ukitafuta kazi kama wanaume wengine. Siti, mimi na hii njaso yote napata hapa nipatie mwanaume 15,000. Labda kama niko na kichaa.
Kwa nini unaongea hivyo? Hii swag yangu inakaa mjengo.
Shiti, sikiza. Mimi ni beste yako na mabeste huambiana ukweli. Hakuna haja ujidanganye hapa na hii adolescent stage. Kama huwezi imba ama utafute kazi mzuri ya kukurisa, kaa hapo.
I hate you. Ya kukuona. Nilikuwa nimeenda kufungua branch nyingine pale kona.
Sawa tu, hiyo ni shauri zako, hata sikukumiss.
Umekusanya ngapi? Hii ni mchezo gani? Umekusanya pesa ngapi? Hiyo ndio swali nakuuliza, hii ni mchezo gani?
Si jasho yangu utakuwa unakulia hii Nairobi, umesikia? Mimi nalala hapa kwa vumbi, alafu nikikutafutia wewe. Wewe kwenda huko wewe.
Yeah.
Wewe
Nairobi juzi. Uko na traffic light for the first time. Saizi umemea pembe na igo. Hizo pembe ni mimi nitakata.
Nairobi, Nairobi, Nairobi yako, si ndio wewe ndio sonko tu? Wewe kwenda huko wewe. Ni tumeleta Meru hapa mtindo yote tumeileta huku.
Unajua unaweza vua hii shati na tupambane na wewe hapa vizuri.
Si utoe kwa ni yangu shati, ara?
Sema ngwe.
Ngwe.
Sema ngwe.
Ngwe.
Aya yonengi yumalonza eti utumanu yuko. Maona mzee unavaa vibaya. Alafu watu wanakuja hapa wanapata ukionga bubu.
Mwema mwambie anakosea.
Mnakosea. Ni makosa.
Sema ngwe.
Ngwe.
Sema ngwe.
Ngwe.
Mwema, hebu mwambie huyu. Mwema huyu ananijua huyu. Unijui vizuri wewe. Nitakuchanganya. Niachilie.
Mnaharibu kazi ni mwananga wea.
Acha kunishikilia, acha kunishikilia. Mwema, hebu mwambie huyu. Mwema huyu ananijua huyu. Anaweza kuchukua vizuri, hunijui. Hunijui.
Nini wewe? Mbona unasumbua hawa watu na unaona hawajiwezi?
Inspector. Nilikuwa nataka kumchangia hela kidogo nikakumbuka kumbe sina loose kwa mfuko.
Ukiwa umemshika mashati.
Ni katika ile harakati ya kuwasiliana.
Ehe.
Mashtaka.
Anajaribu kuambia ana kama uko na lose ya punch.
Huyu bubu anateta sana wewe. Una aibu hata kuibia bubu? Kuja kwanza tusaidiane.
Ati bubu.
Nyamaza.
Ah, ofisa, unataka lose ya punch?
Kuja hapa.
Anasema lose ya punch iko hapa. Hawa.
Ulikuwa ukitafuta change, hauna change.
Nilikuwa nataka noti kubwa.
Sikiza kijana, hawa watu hawajiwezi. Huyu ni bubu, huyu hajiwezi, huyu ana kidonda, ule ni kipofu. Wewe ule mavuko nayo ni kiara na ufupi. Alafu unaamka asubuhi tu moja unasema wacha nikuje ninyang'anye hawa watu. Uko vizuri kweli wewe?
Afande Mabobia ni bubu.
Huyu ni bubu, si mimi naona ni bubu.
Mob sio anakuanga na maneno mengi. Inaropokwa kama pawaso huyu. Mtu nilitoa kwa nyumba ya kuku kama hana kwa kukaa. Nimemleta nimekaa naye kwangu. Na saizi ananiongelesha vibaya vile anafikiria. Mobobia wewe una akili.
Wewe ni mwizi, mwamba wewe. Na kutafutia kazi hapa hivi nikipigwa na njua, wewe unaweka pesa yangu kwa mfuko ukujia jioni. Wewe ni nani? Wewe kwa mwizi ndio mimi ni mwanaume. I don't deal with you proper. Na iva yangu huko ya master game. Unijui vizuri wewe. Tawe.
Umeamini sasa? No, umejionea. Ama unataka take ingine? Everything kwa nyumba yangu. Alafu saizi unakuja hapa unaanza kujibizana baada ya kupatia Gucci zangu mpya, nguo zangu Gucci mpya.
Hizi ni gusi hizi. Hizi ni gusi. Hizi merengeti hizi. Nakwambia cha kuambia huyu mama. Kuja tuonane vita mbele yake, ona ni mwamba. Wewe ndiye mwamba wewe. Wewe kwenda huko wewe.
Unaamini miujiza? Sio ni uponyaji tayari, huyo nimeponya. Sawa, acha nikuponyea hao.
Simama hapo. Simama hapo.
Wewe tumia akili wewe. Tumia akili wewe. Nijenge empire. Empire ukweli na si ya sungura. Alafu iende tu hivyo. Hivyo ndio Bolt ali lose title yake.
Guys, thank you so much for watching the Content Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Content Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Content Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.